Naona huko nyuma tulikotoka ni kama tulikuwa na falsafa nzuri zaidi kuliko sasa. Naipenda ile falsafa ya Mwalimu ya self reliance. Ile falsafa ilikuwa inawezesha mtu hata akimaliza form 4, hata asipoendelea na shule, anaweza kufanya kitu fulani. Kwa nini? Pamoja na elimu ya kawaida ya masomo ilikuwa tunapewa elimu zingine za ziada za kujikimu kimaisha. Tulikuwa tunajifunza ufugaji, kilimo, upishi. Mwanafunzi anasoma science scheme, anasoma ile somo la elimu ya kujitegemea. Unakuta anajua mimi nimejua kulima matango shuleni, nilijifunza shuleni kulima matango na nimefanya kwa tumelima na bustani wakati ule. Mnalima matango, bilinganya, linalimwaje? Kwenye familia nyingine tulizotoka, kama nisingejifunza shuleni, nisingejua kilimo cha matikiti. Lakini nilijifunzia wapi? Shuleni. Kulikuwa na stadi za kazi, kulikuwa na elimu zile nje ya hizi ambazo mnajibia mtihani. Sasa hivi mtu akimaliza form 4 ni reject, hana fani, hawezi kufanya chochote. Na jiografia yako unafanya nini? Umekuwa bingwa wa civics na geography, unafanya kazi gani? Umemaliza form 4. Lakini serikali inaingia gharama kuwasomesha hawa watu form 1 mpaka form 4. Sio wote wanafika mwisho wa safari, wengine wanaishia form 4. Na ni nature, huwezi kuna nini? Yaani hili pyramid ya elimu inaenda hivi. Chini ni wengi, kuna kadri inaenda juu wanakuwa wachache. Sasa kuna watu tunawaachia form 4, kuna watu tunawaachia form 6. Hawa watu wanaenda wapi? Tumewaequip kufanya chochote? Hivyo mtu ambaye amesoma geography, physics, chemistry, biology, mathematics, English, Swahili, civics, akafeli form 4, hana hope ya kuendelea na shule. Huyu mtu ana ujuzi gani aliyopata shuleni unaoweza kumsaidia kwenye maisha? Wasomi naomba mniambie. Kwa hiyo hii falsafa nadhani inabidi irudiwe, irudishwe, kwamba kuwepo na activities ndani ya elimu, ndani ya shule au vyuo ambazo zitawaequip watu na fani na ujuzi fulani fulani ambao hata mtu akimaliza shule anapakuanzia. Leo watu wengi hata wakimaliza chuo kikuu, yani asipoajiriwa hana cha kufanya, yani anakuomba mpaka hela ya daladala. Lakini kwa sababu ya content mtu anaotoka nayo chuo, amejibu kwenye makaratasi, amejibu maformula na matheory. Na mimi leo ndio maana sitaki kuongelea kabisa theory, sitaki kuwachosha. Nataka to discuss and to see the way out. Lakini changamoto ya mwisho kwenye elimu hii ya yenyewe, napoongelea elimu yenyewe, mimi ninachokiona tatizo kubwa sana kwenye maisha ya watu ni mindset, wala sio possession. Tofauti kubwa sana kati ya maskini na tajiri iko hapa kwenye nini? Mindset. We utakufa maskini au tajiri, kitakachoamua ni your mindset. Kwenye mindset yako ukijikataa, ukijiona mi lofa, mi nimezaliwa familia maskini, mi ni oae, utakufa hivyo hivyo. Kwani hamjawahi kuona watu wana masters na hawana hata gari, wanakufa hawana hata nyumba? Hamjawahi kusikia au kuwaona? Kuna watu wana PhD lakini they have nothing to show. Kwa hiyo kuwa na elimu ni jambo moja, lakini kufanikiwa na kuleta matokeo kwenye jamii ni jambo la pili, na jambo hili sehemu yake ya msingi ni mtazamo. Kwa hiyo naona elimu inagwaya hapa. Elimu yetu, dawa pekee ya kushughulikia mtazamo wa mtu sio dawa za kunywa hizo hospitalini. Dawa pekee ya kudili na mindset na mentality ni education. Namna ukitaka kumbadilisha mtu mindset yake, namna anavyofikiri, namna pekee ni kumuelimisha, kumpa mawazo au elimu mbadala. Sasa elimu ndio ilitakiwa ifanye hii kazi. Elimu ilitakiwa idili na mindset za watu, isidili tu na vyeti vya watu, idili pia na mindset za watu. Elimu isidili tu na CV, kwa sababu ukitoka chuo CV yako imebadilika, si ndio? Unatoka na gamba ama la diploma au certificate au degree au masters au PhD, unakuwa umeongeza kitu kwenye CV yako, kwenye wasifu wako. Lakini elimu haitakiwi kuishia hapo tu kutuongezea CV, kuleta mabadiliko kwenye CV zetu, inatakiwa ilete mabadiliko kwenye mindset zetu. Kipengele cha pili nimesema ni utoaji wa elimu. Elimu inatolewaje? Na je, kuna matokeo gani ya huo utolewaji wa elimu? Nilipoingia University Mzumbe mara ya kwanza, Aliingia lecturer wetu mmoja, alikuwa anaongea vitu vichache sana na tulikuwa hatumpendi. Akatuambia, principally at the university level natakiwa kukufundisha only 20%. 80% unatakiwa wewe ukatafute. Naomba nione mikono ya watu wanaofundishwa hivyo kwenye vyuo vyao. Lakini leo sisi wanachuo wenyewe, akitokea mwalimu wa namna hii tunamchukia. Tunapenda yule mwalimu ambaye anakuletea handout ya kwanza mpaka ya mwisho, amefafanua kila kitu. Na kuna wanafunzi wanaanza chuo mpaka wanamaliza hawajawahi kwenda library, hawajawahi kujisomea wao wenyewe, hawajawahi kufanya research zao binafsi. Hili ni tatizo. Wengi ukiwauliza hapa, nikiwainueni, research pekee mtu aliyofanya graduate ni ile aliyofanya kwa mujibu wa sheria, yani ili ugraduate. Is the only research. Baada ya hapo he has never done any research. Napenda kiongozi ametuonyesha mfano. Bwana, research yako ulisubmit shuleni? Ah, hilo jibu linatosha. Yaani research yako haikuwa na marks, si ndio? Ulitumwa na profesa? Hakutumwa na profesa. Aliona kuna shida, kuna changamoto kwenye jamii, akaamua kufanya nini? Research. Tunasoma somo la research chuoni, si ndio? Lakini tunalisomea tu tujibie mtihani, hatutaki kuliapply hata kwenye mazingira yetu. Lakini kuna vitu vingi sana vya kuresearch. Na mtu pekee jamii inayemtegemea alete research aje na matokeo ni msomi. Kwa hiyo usipofanya wewe, jamii yako haitaona umuhimu wako. Ni hasara ukiwa na degree ukafa hujafanyaga research hata moja, ukiacha ile uliyosubmit chuo. Kwa hiyo mfumo wa ufundishaji na wenyewe una shida. Vyuo vingi najua kumepewa hii directive kwamba delivery iwe ni 20%, hiyo 80% wengine watafute. Chuo kikuu kwa mfano Mzumbe wameweka mfumo kwamba kwenye coursework yako kunatakiwa kuwa na presentation walau moja, si ndio? Kunatakiwa kuwa na test ya kuandika, mara nyingine kunakuwa na controlled test, lakini kuna presentation ya binafsi na presentation ya group. Haya yote yamewekwa ili kuwafanya watu wawe na mfumo wa kujiamini na kujitafutia na kusugua vichwa. Yaani mwalimu wa chuo kikuu hatakiwi kukuletea wewe majibu yote. Kwa hiyo kuna changamoto hapa. Tumekuwa na mfumo wa kupokea tu na sio mfumo wa sisi kuchakata vichwa vyetu na sisi kushiriki kwenye delivery ya hayo material. Lakini hatuna practical, tumekosa practical. Kuna watu wanaanza chuo, field pekee anayoenda ni ile ambayo anapangiwa na chuo. Kweli sio kweli? Kuna watu hata likizo wanaona wafunga Julai, unakuja kuanza mwaka mwingine wa masomo Oktoba. Huo mwaka ukimuuliza mwanachuo nyumbani amefanya nini, alikuwa anakula bata tu. Kweli sio kweli? Tungeweza kwanza kuulizana mwenzangu, likizo ya mwaka jana ya miezi mitatu, wewe what did you do? Ulifanya nini kinachohusiana na taaluma au taaluma yako? Utaona mtu field anasubiri mpaka ile ambayo atatumwa na shule au chuo kwa sababu ina marks. Hii ni changamoto, hili ni tatizo. Lakini kumekuwa na changamoto ya mabadiliko ya mara kwa mara ya mitaala na sera. Sasa hii afadhali kwa vyuo vikuu kidogo haituhusu sana, ila sekondari wamepita kwenye hilo wimbi. Kumekuwa na mabadiliko mara kwa mara ya mitaala. Watu wanaanza kuadapt wanabadilishiwa, mnaanza tena kuadapt mnabadilishiwa. Lakini kwa ashukuriwe Mungu, kwa university sijashuhudia mabadiliko makubwa kwenye kipindi kirefu. Lakini hata ushiriki mdogo wa wazazi kwenye elimu za watoto wao. Wazazi wa Kitanzania wengi, Mheshimiwa mgeni rasmi, akimpeleka mtoto shule kakubwagia huyo ni wako, yaani hajisumbui, haparticipate kwenye well-being development ya mtoto wake. Hata ukimletea ripoti atasoma tu, ataweka hapo, he will contribute nothing zaidi ya ada. Lakini this is not right. Wazazi nao walitakiwa washiriki, wazazi walitakiwa watupe changamoto, wazazi walitakiwa wafuatilie, walitakiwa wa challenge. Kwa mfano, unarudi chuoni, baba alitakiwa aone mabadiliko fulani kutoka kwako, si umesoma? Mzazi hakutakiwa kukaa kimya.
Kwamba umerudi tu chuo, you have nothing to show. There should be a difference. Kama ukiwa mtoto wangu mimi, I will squeeze you. I want to see ume add value. Lakini sio kitu wazazi wengi wanafanya. Wazazi wengi wanafikiri kusomesha ni jukumu la serikali na walimu, which is not right. Elimu lazima ina pande zote mbili, mzazi lazima ashiriki hatua kwa hatua in many ways, hata kukuhold well responsible. Mzazi anatakiwa kuparticipate. Lakini uwiano uliokuwepo kati ya walimu na wanafunzi ni changamoto nyingine. Wanafunzi wamekuwa wengi mno, wengi sana kuliko walimu. Unakuta lecture, una lecture darasa lina wanafunzi 300, 500. Mwalimu ni huyu. Unatakiwa uandae mitihani, utoe testi, usaishe. Hii madhara yake utayaona kwenye testi. Walimu wengine wanalazimika kutoa testi za multiple choice ili asiwe na mzigo mkubwa kwenye kusaisha. Kweli sio kweli? Yaani kuna mwalimu yeye style yake ndio hiyo, ni multiple choice mwanzo mwisho. Akibadilisha sana true and false. Hampi mwanafunzi room ya kujieleza, kuandika essay, kuona namna anavyoweza kupangilia mawazo, kuanza na lipi, kumaliza na lipi. Lakini kinachomcost ni ile burden ya wanafunzi wengi. Na ukweli ni kwamba wanafunzi wakishakuwa wengi, huwezi kuwa na individual assessment. Huwezi kufanya assessment ya mtu mmoja mmoja vizuri. Hata ukisema unafanya bado itakuwa ni harasha. Kwa hiyo ni changamoto nyingine ambayo inalikabili hili wimbi au hii meli ya elimu katika nchi yetu. Lakini changamoto nyingine ambayo sitaki kuiacha ni lugha ya kufundishia. Hata hapa tulipo tukisema tuinuane tutoe speech ya dakika 2 kwa Kiingereza itageuka comedy. Kweli sio kweli? Na hata kuna walimu wengine hapa leo tunaongea ukweli. Hata kuna walimu wengine na wenyewe lugha ilikuwa inawasumbua. Kweli sio kweli? Yaani kuanzia mwalimu mwenyewe lugha inamsumbua na mwanafunzi lugha inamsumbua. Alafu lugha inakusumbua unang'ang'ana kueleza kwa Kiingereza. Yaani wewe mwenyewe huwezi kuelewa unachosema. You expect others to understand. Kwa nadhani hili lina haja ya kuangaliwa kwa jicho lingine. Lina haja kabisa, kwa sababu mimi kama mwalimu ningependa tu mwanafunzi wangu aelewe, atoke na content, ameelewa kitu, na sio zaidi kwamba amehudhuria darasani. Kuhudhuria darasani na kunisikiliza ni kitu kimoja, lakini wewe kufaidika na kuelewa nilichosema ni kitu cha maana zaidi. Kwa hiyo lugha na yenyewe ni tatizo, na sijui tunafanyaje, kwa sababu bahati mbaya katika capacity, katika level ya university hawafundishi tena Kiingereza. Au kuna chuo wanafundisha Kiingereza? University wanafundishwa communication skills tu, ambao sio Kiingereza tense sio na ni namna ya kuandika barua za kikazi. Lakini naona shida sasa, kama lugha inatakiwa itumike hii, kuna nguvu ya ziada inatakiwa kuwekwa kwenye misingi kule, kwamba watu waje basi wakiwa wako vizuri.
Fanya haraka mwanangu, usije ukachelewa shule.
Mama, maziwa yangu hapo wapi?
Kwani hujayachukua?
Eh.
Mme wangu, nani kanywa maziwa ya mtoto?
Maziwa?
Ha? Hii nini tena jamani?
Wapi wapi?
Ah, maziwa yangu.
Ah, mme wangu, si bora ungesema tukanunua mengi. Sasa mtoto atakunywa nini tena jamani?
Mke wangu, hata mimi napenda maziwa ya Asas. Ongeza idadi.
Maziwa, maziwa.
Haya, shule, shule.
Tumia Asas, maziwa halisi ya ng'ombe kwa furaha na afya bora ya familia yako.